Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kule Marekani. So tunafahamu kabisa kwamba ni kwa muda takriban kama wa miezi zaidi ya mitatu au miwili tumekuwa tukisubiria ile album ya moja kati ya watu ambao ni maarufu sana ambao walianza shughuli zao za kimuziki wakiwa kama maproducer and then baadaye wakaamua wawe waimbaji, marapa na vitu vingine kama hivyo. Ni mmoja kati ya watu ambao amewa-inspire watu wengi sana duniani. Ni mtu ambaye amedumu katika game kwa muda mrefu, ni mtu ambaye ana pesa kupitiliza, ni mtu ambaye ameshajiunga au ameshajihusisha na nyanja tofauti tofauti katika ulimwengu wa entertainment. Namzungumzia mtu ambaye ameshawahi kuwa designer, ameshajihusisha na fashion show na pia vile vile amefanya vitu vingi sana, na mtu ambaye anajiamini kupitiliza, anafanya anachotaka, anasema anachotaka. Huyu hapa si mwingine bali ni baba mzazi wa mtoto ambaye anafahamika kwa jina la North West. Namzungumzia Kanye West mwenyewe ambaye kwa muda mrefu sana amekuwepo katika game ya industry ya muziki huko Marekani na amekuwa akikimbiza kwa muda mrefu. Sasa hivi karibuni bwana ameachia album na album yake bwana imekuwa ikizungumziwa sana kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen. Kwa mfano kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna malalamiko ya mashabiki au wadau wa muziki wa kule Marekani wakiwa wanadai kwamba kazi ambazo anazitoa Kanye West za muziki nyingi sana huwaga hazizingatii. Yani ni mtu ambaye ameshaanza kufocus katika vitu vingine ukiachana na muziki. Yani Kanye West unajua kabisa kwamba ni mtu ambaye anatengenezaga hizi product za fashion kama vile viatu vya Yeezy na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo muda mwingi sana huwaga anatumia huko na sio tena katika muziki. Sasa hicho kitu kama vile kimeanza kuwaboa watu, wakawa wanamlaumu kwamba inakuwaje Kanye anadharau muziki wake. Kwa hiyo kutokana na hilo basi akasema kwamba katika swala zima la album yake hii hapa mpya ambayo inakwenda kwa jina la Donda, ni kwamba aliamua afocus sasa katika mziki na achane na mambo yote. Kwa hiyo kwa muda wa takriban wiki kadhaa Kanye West alijifungia katika uwanja ili awe anafanya production ya album yake hiyo tu. Kwa hiyo alikuwa afanye kitu kingine chochote. So hiyo nayo pia ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vikatrend sana na vilikuwa vimewavutia watu wengi sana ambao ni wadau wa mziki kumuona Kanye West amefocus 100% katika mziki wake, hususan hiyo album ya Donda. Sasa baada ya hapo Kanye West bwana akatoa party takriban mbili. Akatoa party ya kwanza kwa ajili tu ya kuisikiliza albamu hiyo. Kwa hiyo katika party hiyo alivaa nguo nyekundu na full face mask nyekundu, akawa tu amesimama uwanjani anasikiliza, na mashabiki wake nao pia walikuwa wamejaa wakisikiliza pamoja naye. And then akafanya tena party nyingine kwa ajili hiyo hiyo tena, hiyo inaitwa listening party, Donda album listening party. Yani kwa hiyo watu wakawa tu wamejaa uwanjani kwa ajili ya kusikiliza tu album hiyo. Kanye West hakuwa na perform, alikuwa tu anatembea, anasikiliza, anachuchumaa, analala, anapiga simu, anatembea, anarudi hivyo yani. And then baada ya hapo akafanya sasa release ya album hiyo, ambapo sasa release ya album ya Kanye West imekuja pamoja na release ya album ya Drake. Sasa hapo ndipo mambo yakawa ni moto, lakini all in all ni kwamba tayari mpaka sasa hivi Kanye West ameshauza au amesha stream takriban bilioni, ameshapiga kama bilioni streams katika album yake hiyo ya Donda. Nitakuletea pia update Mungu akipenda kuhusiana na album ya Kanye West ambayo inafahamika kwa jina la Certified Lover Boy ambayo ni CLB. Album hiyo imekuwa dedicated kwa warembo wawili, mmoja ni Marekani, mwingine ni Mtanzania ambaye ameshapoteza maisha kule Dubai. Nitakupa full story on the next video Mungu akipenda. Lakini kuhusiana na hii release album ya Donda ni kwamba Kanye West bwana amefanya kitu fulani hivi ambacho yeye mwenyewe anadai kwamba ndo kitu yeye ndo wa kwanza kufanya kitu kama hicho. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna kipindi Kanye West alishawahi kuperform na jukwaa likawa linatembea. Kanye West alishawahi kuperform jukwaa likawa linatembea, ni linaning'inizwa kutoka mbele linarudi mpaka nyuma mashabiki walipo, Kanye West akiwa amesimama juu ya jukwaa hilo. So hiyo system akasema kwamba yeye ndo wa kwanza kufanya duniani, lakini kumbe hicho kitu alishawahi kufanya mmoja kati ya wa South Africa ambao ni rapper bora tu kule South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Cassper Nyovest. So Cassper bwana akasema kwamba Kanye West asije akafikiria ndo wa kwanza, hicho kitu alishawahi kukifanya yeye South Africa kitambo sana. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana katika mitandao ya kijamii hususan Twitter. Lakini safari hii bwana Kanye West sasa alikuwa kama vile ananing'inizwa akapandishwa juu katika hii album ya Donda release.
Akawa anapandishwa juu amening'inizwa. Sasa kukawa kuna video nyingi sana zimesambaa. Hicho ni kitendo ambacho kilifanya Kanye West trend sana. Akawa ameandikwa kwamba Kanye West levitator at Donda album release event, akiwa anamaanisha kwamba yani Kanye West alikuwa kama vile akipaa, yani huku akining'inia kwenda hewani katika release ya album hiyo, katika tukio la ku release album yake ya Donda. Sasa hicho kitu bwana ni kwamba Harmonize naye pia kama unakumbuka ile issue ya jukwaa ambayo alifanya Cassper, Kanye West akaja akairudia akadai Kanye West ndo wa kwanza. Harmonize naye pia alishafanya hicho kitu kama hicho katika ile streaming, ile event ya aliyofanyaga ile streaming live ya Sick. Lakini pia hii hapa nayo pia baada ya Kanye West kuona kwamba vile ananing'inizwa kwenda hewani, Harmonize naye pia amekuja akamuonyesha tu kwamba hicho kitu yeye pia alishawahi kukifanya zamani sana, hususan katika ile siku ya wananchi ya Yanga, kwamba hiyo issue ya kuning'inizwa kwenda juu Harmonize naye pia alishawahi kuning'inizwa kipindi kile anaenda kuperform katika uwanja wa Taifa pale katika siku ya wananchi day, siku ya Young Africans, siku ya Dar es Salaam Young Africans. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa Harmonize akapost ile video na kusema kwamba someone tell Kanye we did it. We did this before Donda, akiwa anamaanisha kwamba bwana, kama kuna mtu amwambie Kanye West kwamba hicho kitu alichokifanya tulishakifanya kabla hata Donda haijawa released. Yani anamaanisha kwamba ni ile issue ya yeye kuning'inizwa alishaifanyaga Harmonize kabla hata ya Donda haijatoka. Alafu akasema kwamba I'm a soldier, slide left. Akasema kwamba mimi ni mwanajeshi, slide left. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba Harmonize anadai kwamba kitu ambacho amekifanya Kanye West katika album release yake ni kitu ambacho yani kama vile marudio, kwa sababu yeye pia alishawahi kukifanya zamani sana, kipindi kile ana perform kwa ajili ya siku ya wananchi ya Dar es Salaam Young Africans. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameamua post. So hiyo ni moja kati ya story ambayo sasa hivi watu wengi sana wanaidiscuss kwamba inakuwaje tena Konde Boy anajilinganisha na Kanye West. Ukizingatia pia yeye mwenyewe naye sasa hivi Harmonize yuko kule Phoenix, Arizona na ameposti show hizo takriban mara mbili. Hii sio posti ya kwanza kwa sababu alishatanguliza posti nyingine ya Harmonize ambayo ilikuwa inamuonyesha maandalizi pia ya hiyo show hiyo hiyo ya siku hiyo, ambayo anaandika kwamba missing my home, my hometown ready Dar es Salaam is the best city in the world. Akawa anaisifia Dar es Salaam kwamba ndio mji bora kuliko miji yote duniani. Konde Boy coming for them, call me Jeshi teacher number one Tembo. So hivyo ni vitu ambavyo aliposti Harmonize kabla hajaposti hiyo issue ya kusema kwamba ile kitu au katika event ya Kanye West ya kuning'inia, yeye sio wa kwanza. Harmonize alishatangulia kufanya hivyo Dar es Salaam kitambo sana. So wewe unalizungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.